Wakati wa unakwenda Simba kulikuwa na tetesi za pia kutakiwa na Mazembe. Hizo tetesi zilikuwa ni za ukweli au ni story tu za mtaani?
Ni kweli, story ni za kweli, lakini kama ninavyokuambia mimi bwana, sasa hivi kwa kipindi hichi ujue mimi yani maisha ya mpira ujue mtu anaweza akakuchukulia ajibu bwana, ajibu ya jana tu bwana, hivi bwana, hana changamoto yoyote, katoka Simba B, Simba kubwa, Simba kubwa.
Eh.
Lakini hajui mimi changamoto gani nimepitia mpaka nimekuwa hivi. Yaani kikubwa naweza nikakupa neno moja shehe wangu, yani kama hilo neno kama ukiliweka kichwani mwako hilo neno basi utajua nini namaanisha.
Mm. Mm.
Yaani ni bora 50 chukua
Mm.
kuliko 100 njoo.
Ah,
Ushanielewa?
nakusoma.
Yaani bora 50 chukua kuliko 100 njoo.
Mm.
Yaani katika maisha, kwa sababu kuna leo na kesho. Je, sisi tunacheza mpira, mimi sichezi mpira kwa sababu ya washabiki, au sichezi mpira kwa sababu ya mtu, au sichezi mpira kwa sababu yako wewe Brother Shafi, au sichezi mpira kwa sababu mimi nacheza mpira kwa sababu yangu mimi na familia yangu.
Mm.
Sababu mimi nina watoto na mke na watu wananitegemea kibao, na sina professional yoyote.
Mm. Mm.
Professional yangu mimi ni football. Kwa hiyo yani maisha yangu mimi naangalia nini target zangu na nini nahitaji kwa kipindi gani,
Mm.
kwa sababu kweli kweli TP walikuja kwangu, mimi nikaweka target zangu bwana, kuna 1 2 3 4, kwa sababu Yanga kipindi kile wameweka ofa yao, Simba wameweka ofa yao, TP wameweka ofa yao, na nikaangalia Yanga timu ya hapa hapa nyumbani, sawa, Simba timu ya hapa hapa nyumbani, TP timu ya hapa hapa nyumbani, lakini siwezi kutoka hapa mimi niende nje ya nchi nikapate kiasi ambacho yani hapa mimi naweza nikakipata na sio kukipata nakivuka.
Mm. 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 Mm.
Ushanielewa? Yaani hicho kiasi, kwa sababu nakupa mfano mdogo.
Mm.
Mimi kwa performance yangu niliyoionyesha Yanga,
Mm.
TP wanakuja bwana serious kabisa, yaani wanakuja serious bwana kabisa bwana, tunamtaka ajibu. Wanakuja na dola 30,000
Mm. Mm.
ndani ya miaka 3.
Mm. Mm.
Wewe ungechukua Shafi?
Mi nategemea unajua kama ulivyosema, mi naheshimu kila mtu anakuwa na mipango yake,
Yeah.
umeelewa eh? Na vipaumbele vyake. Kwa mujibu wa vipaumbele vyako wewe,
Yeah.
ulikuwa ulifanya maamuzi sahihi. Ningekuwa mimi kwa mfano, mimi ningekuwa nawaza kwenda TP kwanza ili nikaonyeshe pale, nikawaproof wale jamaa kwenye miaka 3 hiyo, mwaka mmoja naamini baada hapo, kama Mungu akijali akanipa afya nikawasha, tutakaa mezani tena ili tulinegotiate upya kulingana na kiwango ambacho tutakuwa nimekionyesha.
Yeah. Sawa. Haina shida. Haya, huja perform hiyo miaka 3.
Sasa hiyo ndo bahati nasibu sasa hivi.
Sasa ndo mpira uko hivyo.
Eh,
Sasa Shafi, yani mpira ndo uko hivyo wangu.
eh, ndo, mm.
Yaani kwa sisi mpira wetu wa Kiafrika ndo tunacheza hivi.
Sawa, karibu sana popote pale ambako umeendelea kuwepo na mara zote umeendelea kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kinaga ubaga, ikiwa ni umehakikisha kwamba tayari umeshakwisha ku subscribe, na baada ya hapo unaweza ukawakaribisha wengine pia ambao bado hawajui ni wapi pa uhakika pa kupata taarifa hizi mbalimbali, basi ukawaeleza sehemu sahihi ya kupata. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba una subscribe. Baada ya hapo utakuwa sehemu ya familia kubwa inaendelea kupata na kupokea taarifa hizi mbalimbali. Unaweza ikawa ni miongoni mwa watu ambao unajiuliza kuhusiana na dili la Ibrahim Ajib Migomba kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba wakati akitokea Young Africans, akione kama mchezaji aliyerudi nyumbani, na wakati huo pia alikuwa na dili mbili, na naamini nataka kujua dili hizo zilikuwa ni zipi na Simba ilikuwaje wakafanikiwa kuweza kumnasa ama kuinasa saini yake, lakini pia inahusishwa kwa karibu zaidi na Mbwana Ali Samatta ambaye anakipiga pale Aston Villa licha ya kwamba ligi zimesimamishwa na mambo mengine kama hayo, lakini wakati anahamia Simba, moja ya watu ambao aliwasiliana nao kwa kumpa ushauri wa karibu alikuwa ni Mbwana Ali Samatta Sama Goal. Ilikuwaje, nini na kwa nini hajatua TP Mazembe? Kwa nini na mengine mbalimbali. Karibu sana, ungana nami moja kwa moja niweze kukuchambulia katika taarifa, maelezo, habari pamoja na yote ambayo utataka kuyafahamu kuhusiana na Ibrahim Ajibu Migomba ambayo ameyazungumza, ikiwa katika sehemu pia kuweka ufafanuzi sawa na kile ambacho huenda kikawa kimechukua nafasi na kuweza kuwa katika muonekano mzuri, kwa sababu wengi walitamani kumuona labda akisonga mbele kwenda kujiunga na ligi ya kulipwa ama soka la kulipwa kucheza kama mwenzake. Ukiangalia Samatta ametoka Simba akaenda TP Mazembe, baadaye Genk na baadaye pia akaelekea Aston Villa ambako ndipo alipo mpaka hivi sasa, licha ya kwamba hako kwenye mazingira mazuri sana. Ibrahim Ajibu Migomba Ibra Kadabra, kiungo mshambuliaji wa Simba, amesema kuwa dili lake la kutoa Simba aliwashirikisha ndugu zake pamoja na nahodha wa Taifa Stars, namzungumzia Mbwana Ali Samatta, anayekipiga Aston Villa inayoshiriki ligi kuu kule England. Ajibu alikuwa na ofa mbili mkononi mwaka 2018-19 alipokuwa Young Africans, ambako TP Mazembe Englebert DR Congo nao walikuwa wanahitaji saini yake pamoja na Simba Sports Club. Mwisho wa siku Simba ndio waliokamilisha kuweza kumsajili mchezaji huyo, wakimrejesha tena nyumbani ambako ndiko alikotokea kabla ya kujiunga na Young Africans kutokea mitaa ya Twiga na Jangwani, ambako pia aliweza kujizolea umaarufu na sifa nyingi mara baada ya kukipiga pale akiwa captain, na mara baada ya hapo pia alikuwa na wakati mzuri sana kuitumikia klabu ya Young Africans kutokana na mazingira aliyocheza. Mara baada ya hapo akaamua kuondoka kipindi hicho, kidai kwamba ni ukata wa fedha ulimsababisha pia kuweza kujiunga ama kurudi nyumbani pale Simba Sports Club. Yote hayo yalitokana na mchango wake mkubwa ndani ya klabu ya Young Africans ambako alikuwa ni mtengeneza mipango akiwa na pasi 17 za mabao na alitupia mabao 6 wakati akijiunga ama akirudi Simba, ikiwa ni moja ya records nzuri alizoziweka pale, licha ya kwamba amekuja Simba na hajawa na wakati mzuri sana kama aliokuwa nao wakati akiwa Young Africans, licha ya yeye mwenyewe kuonekana kama bado hajaanza kupata wasiwasi wala mashaka, lakini bado hali inaonekana kuwa njema kwa upande wake kutokana na kile ambacho binafsi ameendelea kukiamini na kuendelea kukifanyia kazi kadiri siku zinavyokwenda. Lakini yote hayo pia ni moja kati ya vitu ambavyo vilimtengenezea mazingira mazuri wakati anajiunga na Simba. Tunakumbuka vizuri ilikuwa na vuguvugu la hapa na pale kwamba kulikuwa na ukata kwa upande wa Young Africans, kitu ambacho pia kilisababisha yeye kushindwa kuendelea kusalia licha ya kwamba alikuwa na rekodi nzuri wakati akiondoka upande huo. Ni washirikisha ndugu zangu, na mnukuu hapa Ibrahimu Ajibu Migomba ambao ni familia yangu pamoja na Mbwana Ali Samatta ambaye aliniambia kuwa hawezi kunichagulia timu zaidi ya kunishauri nitazame timu itakayonipa furaha kwa muda huo. Na kwa sasa Ajibu yupo ndani ya Simba ambako alisaini kandarasi ya miaka miwili, inaeleza kuwa ni dau ambalo ilikuwa si chini ya milioni 80 ambalo iliweza kumpeleka pale kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambako sasa anawatumikia na ndio mabosi wake kwa wakati sahihi wa sasa tunaozungumza. Na alikuwa ni moja kati ya wachezaji pia ambao wakati anatua watu wengi upande wa Young Africans hawakufurahishwa sana na kile alichokifanya, ikiwa ni katika sehemu pia ya kwamba hakuwa kwenye kiwango cha chini, kwa sababu alikuwa kwenye kiwango kizuri ambacho kilisababisha Young Africans pia kuwa kwenye mwendo mzuri wakati ikiwa chini ya mwalimu Mwinyi Zahera kipindi hicho, kabla mambo hayajawa na purukushani za hapa na pale. Lakini baada ya hapo kujiunga na Simba mambo hayajaenda kama ambavyo binafsi alitaraji, lakini hayako vibaya sana, kwa sababu naamini yuko katika eneo sahihi wakati utasema, na ni miongoni mwa wachezaji ambaye binafsi nina uwezo wa kusema kwamba ameendelea kuwa katika kiwango kizuri kwenye wakati mzuri wa kuweza kuunganika na kutengeneza mazingira ya kile ambacho kinaendelea, ikiwa ni katika mwendelezo pia wa kile ambacho kipo kwa sasa hivi. Ukimwangalia Ajibu ambaye alitoka Young Africans, si kweli kwamba ndio yule ambaye yuko Simba kwa sasa, lakini bado hajaporomoka kwenye kiwango kutokana na hali halisi ya kile ambacho anakipitia. Inawezekana kwa wakati ambao yupo na aina ya wachezaji ambao wapo pale Simba kwa sasa hivi, kwa sababu ya ushindani wa namba na namba anaocheza pia imekuwa na ushindani wa hali yake, licha ya kwamba tujamuona akichezeshwa sana katika eneo ambalo mara nyingi amekuwa ndo eneo lake zuri la kucheza, lakini bado hiyo haiondoi ile dhana ya kwamba Ajibu ataendelea kusalia mchezaji mwenye uwezo na yote ambayo anayafanya pia nadhani yanaonekana, na ndio maana anaendelea kumweka kwenye piki miongoni mwa wachezaji wa Kitanzania ambao Wamekuwa kwenye mwendelezo mzuri sana kwenye ligi kuu Tanzania bara na maeneo mengine mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kile ambacho ukweli kinaendelea, lakini pia kimekuwa na kasi ya aina yake, kwa maana kwamba mwendelezo, na anazungumzwa hata kwa wachambuzi mbalimbali wa soka hapa nchini kwa namna na jinsi ambavyo uwezo wake upo, lakini pia muda alionao wa kuweza kuhakikisha kwamba anaendelea kusalia katika mazingira yale yale ya kufanya vizuri kutokana na jinsi ambavyo baadhi ya watu walimtabiria na kuweza kuona namna ambavyo ameendelea kupambana kadiri ya siku zinavyokwenda. Dili lake dhidi ya TP Mazembe limeendelea kutajwa kadiri ya siku zinavyosogea, kwa maana kwamba ni moja ya wachezaji ambao wametajwa kwenye dili hilo linalohusisha dhidi ya TP Mazembe kutoka pale Nglaba, Congo. Na yote hayo ni kwamba alikuwa anazungumza kwenye mazungumzo maalum kupitia Instagram na Shaffih Dauda Ibrahim Ajibu, ambako alitoa historia yake ya soka tangu anaanza hadi alikofika, na ndio alivyoelezea masuala yote haya, ambako anasema mahali ambako alianza kujulikana na watu wengi. Ajibu alianza soka lake Kariakoo kwenye kituo cha kulelea na kukuza vipaji vya soka kinachoitwa Boom Boom ama Bom Bom Sports Club chini ya kocha Kibonge akiwa Bom Bom. Alikutana na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior na Abdalla Seseme, Ramadhani Singano na vijana wengine mbalimbali ambao walikuwa kwenye timu hiyo. Lakini mara baada ya kucheza kwa muda pale Bom Bom, akarudi timu ya mtaani kwao ambayo ilikuwa inaitwa Boom Football Club ya Ilala, japo wamesema kuna wakati pia alicheza Ashanti United hapo hapo Ilala. Safari yake ya kujiunga na Simba B, kuna jambo ambalo kuna jamaa anaitwa Medi ndio aliyemuona kwenye mechi moja aliyocheza pale uwanja wa Kinesi. Jamaa akamfuata Ajibu hadi kwao, akampa mchongo wa kujiunga na Simba B, akamwachia na pesa kidogo ya kununulia baadhi ya vifaa vya mazoezi, lakini Ajibu aliupiga ule mtonyo halafu akaenda kubaki Boom Football Club. Mara baada ya muda mfupi kupita huko, Medi akiwa hamuoni Ajibu kwenye mazoezi ya Simba B akamuibukia tena, lakini safari hii alikuwa na Ndemla. Wakayajenga na kukubaliana Ajibu aende kujiunga kwenye mazoezi ya Simba B. Hapo ndipo safari ya Ajibu ilipoanzia Simba Sports Club, ambako ikaanza rasmi historia ya Ibrahim Ajibu tangu anaanza soka hadi leo. Moja kwa moja ni moja kati ya vitu ambavyo pia nimeona nikuletee na kukufahamisha kidogo kwa kile ambacho ulikuwa ukifahamu. Inawezekana ukawa unamfahamu Ibrahim Ajibu lakini ukawa ufahamu kinaga ubaga baadhi ya mambo. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanafikiri kwamba Ibrahim Ajibu hajawahi kucheza nje ya Dar es Salaam. Ajibu anasema ameshacheza Mwadui Football Club ya Shinyanga wakati ipo ligi ya daraja la kwanza Tanzania bara. Mara baada ya msimu kumalizika ilibidi rejee Simba B ambako kukaa sana akaondoka mara baada ya kusajiliwa na Polisi Moro. Ilikuwa ligi kuu wakati huo. Dau la usajili alilopewa na Polisi Moro ilikuwa ni shilingi milioni 1. Polisi Moro hakukaa sana, alijiunga na kambi ya timu ya chuo cha Polisi Kurasini Dar es Salaam, lakini viongozi wa Simba wakamfuata na kumrudisha tena Msimbazi. Kaburu alimfuata na kumwambia sasa hivi umekomaa, inabidi urudi Simba ucheze timu ya wakubwa, na huo ndo ukawa mwanzo wa Ajibu kucheza timu ya wakubwa pale Simba Sports Club. Najaribu kukupa kidogo namna ambavyo safari ya Ajibu imekuwa, nini ambacho kinamkwamisha pia kuelekea pale TP Mazembe, lakini Ibrahim Ajibu amefunguka kuhusu uhamisho wake kutoka Simba kwenda Young Africans, lakini akiwa Jangwani inaonekana aling'ara sana na kuanza kutengeneza ufalme wake, lakini mara baada ya pale kumaliza mkataba wake akarudi tena Msimbazi. Lakini pia nafahamu namna ambavyo unatamani kufahamu sakata la Ajibu kutoka Young Africans kuelekea pale Simba lilikuwaje na kwa nini akwenda kujiunga na TP Mazembe. Ni moja kati ya vitu ambavyo hata mimi binafsi nilikuwa najiuliza na kuweza kuona namna gani ambavyo mambo huenda yakawa yamekaa kwa sababu ya namna na jinsi ambavyo uhalisia umekwenda, kwa sababu ukiangalia TP Mazembe na Simba mambo yamekuwa tofauti kweli, lakini hivi sasa ni kwamba yuko Simba na watu wengi wamefahamu ile ambalo linaendelea mara baada ya kuwa pale Simba. Nini ambacho kilimsababisha Ajibu kuendelea, kwa sababu pia anasema kwamba mtu kama Samatta ndo alimshauri asiende TP Mazembe kwa muda huo. Sababu ni nini? Tumsikilize Ibrahim Ajibu Migomba Ibra Kadabra akieleza kinaga ubaga kuhusiana na hali halisi.
Ile movement yako ya kutoka Simba na kwenda Yanga ni transfer ambayo watu wengi iliwastua, hawakutaraji kama ingeweza kutokea, labda muda ulikuwa ni bado. Kulikuwa na story gani nyuma ya uhamisho wako kwenda Yanga?
Kutoka Simba kwenda Yanga. Yalitokea tu mambo ya sitofahamu. Tunajua katika mpira bwana inatokea changamoto, alafu mtu ukiwa una uhitaji wa kitu fulani, alafu unaona ule uhitaji hautoufikia kwa kipindi kile. Kwa hiyo unatafuta alternative nyingine ya kufanya ili mradi mambo yako yaende. Ya, kwa hiyo kipindi kile yani kidogo kulikuwa kuna sitofahamu baina yangu mimi na uongozi ule, sababu tulikaa kabisa tulikuwa tunazungumza, bwana kuna moja mbili tatu nne. Okay sawa. Lakini mimi bwana mimi nahitaji hichi na hichi na hichi. Okay poa. Na kwa mimi kwa kipindi kile labda sijui nilikuwa mdogo, akapiga hesabu, jamani ajibu naye jamani, jana tu leo hivi, jamani. Sasa na mimi nikishaona na mimi waona niona mdogo, mimi najiona mkubwa. Kwa hiyo kidogo ikatokea sitofahamu. Ikatokea sitofahamu, kwa hiyo kikatokea cha kutokea, lakini namshukuru Mungu alhamdulillah, changamoto za maisha zimepita, unaangalia maisha mengine yanaendelea.
Yanga katika moja kati ya sehemu ambazo ulifaa vizuri sana ni kipindi ambacho uko Yanga. Ghafla tena ukarudi Simba, watu wakitegemea kwamba pale unakwenda kutengeneza ufalme sasa, kwa sababu ulikuwa tayari ni mfalme wa Yanga pale, lakini ghafla pap ukarudi tena Msimbazi.
Ilikuwa imefika wakati tena wa kurudi tena Simba, kwa sababu ulikuwa wakati wa kwenda Yanga, wakati wa kwenda Yanga naona umeisha, umefika wakati tena nirudi.